Karatasi yangu hapa mengi hapo, lakini mwenyekiti, hatuwezi nafahamu kwa sababu nimetembea tembea Mwandeti, hata dadangu marehemu aliolewa huko. Na nakumbuka alikuwa anamwambia huyu mama kwamba kipindi kile nisingependa kuona shida tena hospitali au shida ya barabara, mtu afe kama dadangu aliyefariki pale kwa sababu ameshindwa, hakuna barabara na hakuna kituo cha afya, akafariki hospitali. Nadhani unakumbuka miaka ile nilikuwa nakueleza. Na ndio sababu watu wa Mwandeti mlinipa kura nyingi sana. Kwa mfano hii barabara ya kutoka Kilimamoto kuja mpaka Engalaoni, mitambo sasa inaenda kufanya kazi. Hiyo mitambo imenunuliwa kwa kodi ya wananchi, wananchi hawa wa Mwandeti na wengine. Kwa hiyo tuna haki ya kuhakikisha kwamba ile mitambo inafanya kazi ipasavyo, kuhakikisha kwamba hizi barabara zinapitika kwa nyakati zote. Kwa hiyo hiyo tutaenda kufanyia kazi. Tutahakikisha kwamba maji yataenda kupatikana. Ule mradi ambao nimesikia umekwama, tutafuatilia. Maji yakipatikana, tutahakikisha kwamba kituo cha afya ina wataalamu wa kutosha, wataalamu wa maabara, wataalamu wa upasuaji, lakini pia ziwepo dawa za kutosha kuhakikisha kwamba wazee kama hawa wanatibiwa bure, bima inapatikana bure, watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa bure, mama wazazi wanatibiwa bure, na barabara inapitika. Natengeneza barabara kwamba kama kuna mama amezidiwa au mgonjwa, barabara inapitika. Hiyo iko chini ya uwezo wetu. Kinachotakiwa ni sisi pamoja kuungana na kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinaenda kutatulika. Na swala la maji nimesikia mabomba mibovu, nadhani ile iko chini ya uwezo wetu, tutaenda kushughulikia. Kwa nini mabomba ni mibovu? Kwa nini isiwekwe mipya? Shida iko wapi? Ndugu zangu ni watu wa Engalaoni, hilo tutaenda kulifanyia kazi vizuri sana. Nimesikia swala la elimu, shule nzuri ya Mwandeti haina nyumba, na diwani umesema kwamba nyumba haijamaliziwa sijui miaka mingapi. Ndugu zangu, mimi hata nikikaa na wewe diwani tutamalizia hiyo nyumba, au mnasemaje? Nyumba haiwezekani nyumba isiwepo. Mwalimu, nani ataangalia watoto wetu? Naahidi kwamba hiyo nyumba itajengwa, itamaliziwa na nyingine zitajengwa kama tukishirikiana kwa pamoja. Vyumba vya madarasa ameelezea, ni swala la kufanyia kazi. Lakini tukiangalia kwa vijana, mikopo kwa watu wenye ulemavu, mikopo imerudishwa kwa sababu wameshindwa kutambua vikundi vile vya kupata mkopo, na ule mkopo hauna riba, ni kwamba tu unafanya kazi unarudisha. Sasa katika ofisi yangu ya ubunge tutakuwa na wataalamu ambao watahakikisha kwamba watafundisha wananchi namna kuwa na vikundi, kupata mikopo na kurudisha mikopo. Kwa hiyo hilo tutaenda kulitatua ipasavyo. Lakini sio hilo tu. Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kipindi hiki ataenda kuanzisha mradi wa kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo na wakati ambayo ina riba ndogo. Tutakuja kutambua na wafanyabiashara wadogo wadogo huku na wakati hapa Engalaoni na Mwandeti kwa ujumla, ili wawe wa kwanza kupata hiyo mikopo. Mnaonaje ndugu zangu? Hasa vijana na akina mama. Lakini nikiangalia Mwandeti hata wakati ule nikiomba kura nilisema naona kama mna kilimo, taenda kuhakikisha kwamba mnapata ruzuku ya mbolea na ruzuku ya mbegu, au mnaonaje?
Ni sawa.
Ili wakulima wetu waweze kufaidi vizuri. Nimeona pia kuna shida ya mipaka kati ya Mwandeti na tuseme wilaya ya Arumeru na wilaya ya Monduli. Kwa siku hiyo kuna hiyo migogoro ya mara kwa mara. Kuna Young Guys, kuna binti wangu mmoja ni mwanasheria wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwenye hilo ofisi wakati nimeambia ofisi ya mbunge, atakuwepo katibu wa mbunge, atakuwa ni mwanasheria. Kwa hizi shughuli za mipaka mipaka tutaenda kulifanyia kazi pasavyo. Tutakutana na viongozi wetu wa mila, viongozi mbalimbali kwa kufuata taratibu. Hii mambo ya mipaka na migogoro iwe imefikia nini mwisho, tunafanyia kazi. Sasa ndugu zangu, mimi ninachoomba ili hayo yote aweze kufanikiwa niliyoyasema, naomba ombi kwenu moja tu. Ile tarehe 29 mwezi wa 10 2025 nilikuwa naomba tukajitokeze wote kwa pamoja, tukatoe kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tupite nyumba kwa nyumba, rafiki, Mtoto ambaye amefikisha miaka 18 na amesajiliwa atoke kwenda kupiga kura. Kura sio ya Chama cha Mapinduzi tu, ni wananchi wote. Hata wale ambao wako upinzani tukiwabembeleza kama alivyosema Olaiguanani, na uhakika atatoka kwenda kutoa kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wangapi watafanya hivyo? Lukumay kati ya kura 11,000 amepata kura 200 au 1,000. Nikimwambia kuna barabara kutoka Kilimamoto kuja mpaka Engalaoni natakiwa kutengeneza, atasema tutaangalia kama nikipata kura kidogo. Lakini ukikuta nimepata kura 10,000, nikimwambia anasema TANROADS iko wapi? What? Inaisha haraka iwezekanavyo. Akiangalia naye kura alizozipata akasikia kuna shida ya maji, nyumba ya walimu, nyumba ya mganga, mikopo, kuna shida. Sasa amepata kura zaidi ya 10,000. Yule mama anaenda kutoa kwa sababu hana mchezo na watu wake. Tumesikia tulivyosema. Kwa hiyo kura yenu ndugu zangu ni muhimu sana. Ni wangapi wataenda kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan kura zote? Ni wangapi watapita nyumba kwa nyumba kushawishi watu kwenda kura kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni wangapi watatoka asubuhi kuhakikisha kwamba wanapiga msururu mkubwa kwenda kupiga kura siku hiyo? Mimi nawaamini Mwandeti. Kura mlizonipa ni nyingi kwa jimbo hili. Ndio sababu nikiwaona nacheka tu. Mbona nyinyi hamfurahi? Wazee naona kama amekasirika. Kuna shida? Na yeye ayo bera ngutuko Olmasai. Kangana yewe ngutuko Olmasai. Iwe wapo kwa itaikula tena koko. Endakitari doina nenyorisho ina koko. Kenyor ade iltung'anak. Enjo meta enjo metupuku apuo aosh kura enkoko. Dr. Samia Suluhu Hassan. Amu kenyor intae. Emdolta duo sipitali natesheta? Kanyoo nemetii atua ilo sipitali? Naombeni mkatoke wote tukapige kura. Logolie. Logolie namfahamu.
Kiona chuma hiki mwamba kabisa hiki, sema chuma cha Arumeru.
Chuma cha Arumeru.
Wangapi tunaenda kumpa Dr. Johannes Lukumay kura? Wote tutatoka kumpa Dr. Johannes Lukumay kura. Chaguo la wana Arumeru hilo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Anawaka hawaki, anafaa hii.
Anawaka. Anafaa.
Nani kama Dr. Johannes? Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote tutatoka, tunyoshe mkono, tuimbe mahali ni pazuri, huku tunapungiana ndugu wanapokaa wakipatana vyema na wakipendana wakipenda. Ndugu zangu wana Mwandeti, wakati tunamalizia, karatasi ya kura itakuwa namna hii. Unaenda unafungua mpaka unakuta alama ya Chama cha Mapinduzi, picha ya Dr. Johannes Lukumay ipo hapo, na kuna sanduku unaenda unaweka tiki. Na ya Mheshimiwa Rais utakuta picha yake. Kwanza itakuwa ya Chama cha Mapinduzi, picha ya Mheshimiwa Rais na mgombea mwenza Daktari Nchimbi, alafu kuna sanduku unaenda unaweka tiki. Mheshimiwa Diwani, msisahau ni kura ya ndio na hapana. Sio kwamba hamna mgombea mseme amepita bila kupingwa. Tutoke twendeni tukampigie kura za ndio. CCM oye! Utakuta boksi kama nilivyosema, maboksi yatakuwa mawili, boksi la ndio na boksi la hapana. Unapitiki boksi la kwanza kushoto kwako ndio, ndani ya boksi. Ukitiki ikapitiliza nje ya boksi umeharibu kura.